Shalom mtazamaji, bado na kuendelea kukuletea habari njema kutoka viwanja vya Memoria, ikiwa ni Tukuza Festival ndo asubuhi hii ile walioahidi imefika. Pembeni yangu niko na mtumishi Pastor Dickson Mtalitinya ambaye ni bishop aliyekuja na vision ya kuandaa event hii. Shalom Pastor.
Shalom, shalom.
Praise the Lord.
Amen. How are you?
I'm fine.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana, hongera kwetu wote na utukufu kwa Mungu.
Kwa kweli hii vision ya kuandaa Tukuza Festival ilianza tangu lini?
Ilianza tangia 2011 mwezi Julai. Kwa hiyo huu ni mwaka wetu wa 12, tunaenda wa 13 sasa.
Na mbona ilichukua muda kidogo kuileta kwenye implementation?
Hapana, tumekuwa tunafanya tangu 2011. Ya tulianza na kusanyiko la watu 400 wakati huo na tukifanyia ndani. 2012 tukafanya kusanyiko la watu kama 700 800 hivi tukafanyia ndani. Lakini kuanzia 2013 tulitoka nje sasa. Kwa hiyo tangia 2013 tumekuwa tunafanya nje, ila zilikuwa na jina tofauti kidogo. Zilikuwa na jina la Campus Night. Na baadaye sasa tukaona imetoka sio kitu cha wanafunzi tena, ni kitu cha watu wote. Kwa hiyo Mungu akatusukuma ndani kubadilisha jina, tukaita Tukuza Festival nafikia kuanzia mwaka 2018.
Na Tukuza ya miaka hiyo na mwaka huu umeionaje?
Mwaka huu tumeenda kiwango kingine. Mwaka huu ni tofauti sana na miaka mingine kwa sababu kila wakati tunaenda kiwango kingine. Hata mwakani tutaenda kiwango kingine. Kwa hiyo kila wakati tunaenda kiwango kingine kwa sababu sisi tunaamini katika ubora na kufanya vitu vyenye ubora kwenye ufalme wa Mungu. Yeah.
Na Bishop, tumeona kuwa watu walikuwa wengi sana.
Ndio.
Hili jambo mlili expect?
Ya Tukuza imekuwa hivyo miaka yote. Mwaka huu tulikuwa tunamwamini Mungu kwa watu kati ya 10,000 na 20,000 na tunashukuru kwamba tumefikia hiyo target. Na kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu kila wakati huwa tunaweka target ambayo tunaifikia na tunafanya implementation yao ili kuhakikisha kwamba tunawapata wale watu ambao tumekusudia kuwapata. Yeah.
Na sasa mmeshaanzisha event hii, mtakuwa mna, kwa sababu tumesikia kuwa ni international.
Ndio. Ndio.
Je, mna labda mipango ya kuifanya hata nje ya Tanzania?
Ya, tuna mpango hiyo. Kwanza tuna kwa ajili ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Ya, kwa hiyo tunamwamini Mungu hivyo, na tayari tulishawahi kufanya kwenye mikoa kadhaa. Tulishawahi kufanya Mwanza, Tanga na Arusha. Na sasa tunamwamini Mungu, labda tutataka tuendelee. Plani yetu ni kwamba angalau kwa kuanzia mikoa 5 mpaka 7 kila mwaka tufanye Tukuza Festival.
Je, nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania pia tunamwamini Mungu, tuna maombi kutoka Kenya, nafikiri amemwona Apostle Recho kutoka Uganda, yeye amekuwa akitamani sana tufanye Uganda. Lakini Pastor Martin Guya yeye asilia ni nyumbani ni Kenya, japokuwa kwa sasa yuko Marekani. Kwa hiyo tuna mazungumzo na watu wa Kenya pia kuona kama tunaweza tukafanya Tukuza Festival Kenya. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwa kweli pale ambapo pote mlango unafunguka. Shida kubwa sana katika haya mambo ni fedha. Kwa hiyo pale fedha inapopatikana na wadau wakajitokeza kusimama pamoja nasi, tunaweza tukafanya mahali popote.
Festival hii ya Tukuza kwa mwaka huu mmetumia bajeti ya shilingi ngapi kuiandaa?
Ya budget imebadilika, lakini kiwango cha chini kabisa ambacho mpaka tutakapofanya final, kiwango cha chini kabisa ambacho mpaka sasa hivi nakumbuka ni zaidi ya milioni 55. Ya. Lakini bajeti yetu ilikuwa milioni 65. Kwa hiyo nafikiri kwa tukijumlisha na matumizi ambayo tumeyafanya katika siku ya leo, maana leo tumefanya matumizi makubwa, nafikiri tutakuwa tunasogelea hapo katika milioni 65.
Hamjawahi kuwa na wazo la ku invite sponsors beyond limits kwa ajili ya kusponsor hizi events?
Sponsor tumekuwa tunawa invite na tumekuwa tukiwatafuta. Changamoto watu wengi sana wamekuwa ni ngumu kusponsor hizi event za kidini, lakini tunatamani sana kupata sponsor kwa sababu hili sio jambo la mtu mmoja. Tunatamani kufanya na watu wengi zaidi, na ndio maana tunashukuru kwa mwaka huu tumepata Habari Maalum Television wamekuja na makampuni ya ulinzi yameanza kuja. Kwa hiyo haya yanatupunguzia zile gharama. Kwa mfano kama leo Habari Maalum ameirusha ili tukio bure kabisa kwa makubaliano ambayo kuna wao, kuna kitu tumefanya kwao na wao wameamua kurusha tukio hili. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tunavyoenda watu wengi zaidi watajitokeza ili kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vyenye utukufu mkubwa.
Bishop, umezungumzia swala la watu kuwa na mwitikio mdogo kusponsor masuala ya event ya kumtukuza Bwana. Na hii si kwa Tukuza tu, ni jambo ambalo ni hata ni worldwide. Unafikiri shida ni nini hasa?
Nafikiri shida zaidi ni moyo wa watu kumpenda Mungu na watu Kujitoa. Hii ndio shida kubwa sana, kwa sababu kwa nini kwenye secular iwezekane na ishindikane katika ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu tu hatujaona kipaumbele cha kufanya katika ufalme, na katika mambo ya kidini mara nyingi tumezoea kufanya tu chochote bora liende, lakini mimi sio mtu wa bora liende. Mimi natamani standard, natamani quality ambayo ni nzuri, na hicho ndicho ambacho naweza nikawahakikishia watu kwamba miaka inavyoendelea kwenda wataendelea kuona ubora ukiendelea kuongezeka siku baada ya siku. Yeah.
Sawa Bishop, kwa kumalizia, nataka uongee na watu waliojitokeza kwa ajili ya Tukuza Festival.
Ndio. Yeah.
Uongee nao tena waje kwa ajili ya Tukuza ya mwakani kwa sababu itakuwa bora zaidi.
Amina. Mimi napenda kuwashukuru sana Watanzania wote na watu waliotoka nje ya Tanzania kuja kuungana nasi katika Tukuza Festival. Sichukulii kama ni jambo la kawaida. I don't take it into granted. Ninajua kwamba wamevutwa na Mungu kuweza kuja. Niseme asante sana. Lakini pia niwaambie mwisho wa Tukuza hii ni mwanzo wa Tukuza zinazokuja. Na kama tunavyosema tunamwamini Mungu kwenda katika Tukuza mikoa mbalimbali. Lakini kwa Kilimanjaro mwakani majira kama haya tunatarajia kufanya Tukuza Festival. Ninawakaribisha kwanza watu kusimama nasi kama sponsors, lakini namba mbili watu kuhudhuria katika Tukuza zijazo. Naweza kuhakikishia ni kwamba kila wakati nitahakikisha ubora unakuwepo wa ibada kama walioiona leo katika kila Tukuza Festival. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na naamini ya kwamba Mungu ataendelea kuyahudumia maisha yao na kuwabariki. Asanteni sana.
Bishop Dickson Mtalitinya, Mungu akubariki sana na endelee kuifanya Tukuza Festival ifike hata internationally. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Yeah.